Yeah. Nimelala njaa siku mingi kweli hivi. Sasa nani nitakopa pesa kweli? Siwezi kaa njaa. Lazima nikope pesa. Lazima. Hey, bro, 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 sikia, bro, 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 sikia, bro, bro, sikia.
Simu yangu. Oi, unanibia simu. Unanibia simu. Ni nini?
Niko njaa bro, ninataka unisaidie bro.
Nini? Ati uko njaa? Enda utafute kazi ufanye, kijana.
Ndego.
I am not a qualified physician.
Ndego. Ndego.
I push it in.
Ndego. Ndego.
Karufa, sasa mbona una stop reggae? Who does that? Nobody can stop reggae. Bob Marley alisema.
Ndego niko njaa bana.
Uko njaa? You know the Bible in the book of Genesis ilisema hivi Ndegwa, siku za mwisho kutakuwa na njaa ya neno la Mungu.
Ndegwa niko njaa.
Njaa gani?
Chakula, I mean chakula Ndegwa.
Oh, you need food.
I need fundi Ndegwa.
Na sasa Karufa, umesikia hapa ni Red Cross ama umesikia ni Children's Home? Na sasa Karufa, acha nikwambie na ujiulize. Piriton, mtu akikunywa anapatanga usingizi. Ni kumaanisha imewekwa usingizi ndani. Na si serikali itengeneze ndawa ambayo ukikunywa unashiba, as in ndawa iko na chakula. Ukikunywa hiyo ndawa unashiba. Mimi saa hii ungekuwa umekunywa mbili unalala na ungekuwa umeshiba, ungekuwa unaimba njaa hapa.
Bro, nahitaji pesa man.
Sasa back to the main point. Karufa, unasema unataka nini?
Nataka tu pesa. Nisaidie bro.
Unataka pesa? Pesa ngapi?
Nisaidie tu 500 bro.
Ai, 500 na venye kuna hii njua.
Bro niko bro sivyo bro.
Si uende kwa bank? Ai, siwezi pata 500.
Bro nije bro nisaidie tu man.
Hata niko na chwani 50.
Niokolee tu bro man.
Wewe unajua ni vile wewe ni mzee wangu.
Man bro.
Acha nikupee hii 200. Unajua na utafuta pesa, unajua rika yako ikitafuta pesa wewe ulikuwa unakimbizana na wasichana. Sasa wewe shika hii 200. Utarudisha lini?
Nitarudisha kesho bro.
Na hiyo pesa urudishe na ya purchase.
Nitarudisha kesho bro.
Ah, na interest, na interest.
Asante man. Thanks man. Thanks man bro. Thanks man bro.
Upotee nikuue.
Asante bro.
Kataa kurudisha hiyo pesa na kukujia na watu wenu. Mimi huwa vijana wadogo. Sasa back to my roots. Let me return back to my roots. Na watu watafuta pesa bwana. Sisi vijana wenye wanajua kujitafutia ndio wanakuja kusumbuliwa hapa ati sijui nipe hiki nipe hiki. Nitakuwa nalisha society mzima. Yaani Karufa nilimkopesha pesa yangu akaamua hata rudisha. Walai leo namuua. Leo namuua. Hiyo pesa ataleta. Kumbe ndo yule hata ako kwa M-Pesa, ni kumaanisha ako na pesa. Acha nikamtafute.
Sasa hii nafaa kuwa napiga simu za pesa peke yake huku. Kuna Karo, Karo ako wapi? Ako wapi? Kuna kitu, niko na kitu bwana, niko na kitu bwana. Achukui simu vipi?
I don't want peace. I want problems always.
Hey Karufa, how are you man? Unaendelea poa? How is you? Family iko aje? Home mko salama home? Eh? Karufa? Karufa mko poa?
Niko na pesa, niko na pesa, niko na pesa.
Unajua I'm concerned, lazima nijue mko aje.
Achukui simu yangu huyu naye vipi?
Karufa, halafu ile ripoti yangu si bwana ni 3 weeks bwana.
Bwana siungoje, shinda yako inakuanga nini bwana?
Karufa, tuliongea tu 2 days.
Ha. Hello. Huyu achukui simu vipi? Niko
Karufa, ile ripoti man. Sasa ni 3 weeks.
Hello, mzigo imefika? Has the cargo reached? Okay. Karona piga vipi? Hello baby. Yes. I can't get you.
Karufa time.
I can't get you. Leo tunataka Wednesday.
Sasa hii ndio shinda ya kukopesha Wakenya pesa. Ukikopesha Mkenya pesa, kuitisha ni shinda. Shinda tupu. Na wewe Karufa utanitambua.
Leo ni girlfriend's day sweetie baby. I'm coming for you.
Lakini ni ukweli, wahenga na waunguzi hawakutuchana nywele kwa mifupa ya umbwa waliponena ya kwamba maskini akipata ya kuwashiani.
Yesu! Continue.
Lakini Karufa atanitambua. Lakini sawa. Acha sasa nidemke ndemdem kumoja kupili hadi kwenye chumba changu cha kifahari. Tutapatana kwenye ulingo siku za usoni.